Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, habari ambayo tunayo muda huu hapa inatoka kwenye mitandao ya kijamii ni screenshot ya status ya WhatsApp ambayo imekuwa ikizunguka sana ikionyesha status ya bidada ambaye anafahamika kwa jina la Lizy Mtango. Yeye ameandika kwamba ndio ninakaribia kuchomwa sindano ambayo nitalala halafu ndio moja kwa moja nitakufa, maana maumivu ni makali na imebidi nikubali tu sababu nateseka sana. Wakati wa kuchomwa sindano nakaribia na nitapotea. I love you all, nawapenda wote. Wale wote walionijua kwa sura na wale ambao hawakunijua kwa sura, ambao nilitegemea kuwaona this much, bali imeshindikana. Wote nawapenda na muda wa sindano unakaribia. Love you all. Yes, hiyo ni status ya Bibi Lizy Mtango ambaye yeye alipata kuiandika kufuatia kuumwa kwa ugonjwa wa kansa ya damu ambayo ilikuwa inampatia maumivu makali sana, ndipo yeye mwenyewe kwa ridhaa yake na kwa ushauri wa madaktari akakubali kuchomwa sindano ya sumu ili aweze kufa ama aweze kufariki na kuepukana na haya maumivu ambayo alikuwa anayapata ya ugonjwa wa saratani ya damu. I mean kansa ya damu, yes, kilugha nyingine saratani ya damu. Lizy Mtango yeye ni Mtanzania ambaye alikuwa anaishi kule nchini Ujerumani. Kwa hiyo unatazama na kusikiliza sasa hivi, una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uhai na nguvu ambayo unayo, kuna mtu alitamani kuwa nayo kama Lizy Mtango. Yeye alitamani hii pumzi na uhai ambayo alikuwa nayo, lakini wewe unayo bure. Ni nani hasa? Fanya kwa comment yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nikusihi kufanya hivyo sasa hivi, kwa maana utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata video zetu za sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zinakujia. Sisi ni Habari Kwanza. Chao chao.